Dakika 30 ni kufahamisha taarifa kwa kina awamu hii ya saa 7 saa za Afrika Mashariki. Moja kwa moja ni kwamba naibu kamishna wa kaunti ya Baringo Obed Mose amewaonya madereva kutoendesha magari wakiwa wamebugia pombe. Akizungumza katika mji wa Kabartonjo, kamishna huyu aidha ametoa onyo kwa madereva ambao wanaendesha magari duni, huku akisema kuwa watachukuliwa hatua kali. Kwa upande wake, mbunge wa Baringo Kaskazini Joseph Makilap amewaomba waendeshaji bodaboda kuwa waangalifu katika barabara haswa msimu huu wa sikukuu.
Asante ya pili, bwana community DC.
Kwa mambo ya Krismasi tumepanga vizuri na security team kuhakikisha kwamba the safety.
Please, you are in receipt of 2.5 million shillings from Uwezo, our government. Thank you so much and God bless you. Again,
Nataka niseme kwamba madereva wetu ambao watakuwa wanabeba abiria wakati huu wawe waangalifu, wasitumie mihadarati ama pombe wanapoendesha magari. Wahakikishe kwamba pia kwamba zile insurances ziko in place. Unajua wakati mwingine wengi wanatumia magari ambayo haikuwa inatumika in the course of the year kwa sababu ya watu wengi ambao wanasafiri. Hakikisha kwamba mipangilio yote ya usalama iko sawa, ndio tuhakikishe kwamba watu wetu wamefika salama.
During this particular period of festive season, please avoid excessive drinking of alcohol and you drive either a motorbike or a vehicle. You are increasing your chances of creating a problem through accidents. Please drive carefully. Hata kama ni baskeli endesha polepole, hata kama ni pikipiki endesha polepole. Na pombe mbaya ambaye inakuja sehemu hii, County Commissioner na security team, give vigilance so that the people of Baringo North will become sober during this Christmas period.